Ati hii kura ijayo tusipofanya vizuri, ile 2007 itakuwa kama Christmas party. Hata ukiwa na kiu ya aina gani ya uongozi, hata ukiwa na njaa aina gani ya uongozi, na waomba viongozi wenzangu, let's preach peace in our country. Tuambie Wakenya, mimi nataka na nisipopata, wewe ukipata, Mkenya amepata. Tuendelee na nchi yetu, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi kwa nguvu. Ameoa msichana kutoka Masai, juzi kijana kutoka Kabete Mkikuyu ameoa msichana yangu. Sisi ni jamii, and we must live together, and we must love each other, and we must appreciate each other, and we must know we have no spare country. Tuko na nchi moja peke yake. Kule Western, Bungoma peke yake ndio ilikuwa inakaribisha watu wanaofukuzwa kutoka Kitale, kutoka Elgon, kutoka Mumias, kutoka Kakamega, kutoka Busia. Jamii ambazo zilikuwa zinafukuzwa zilikuwa zinaingia, tunawapatia manyumba, tunawapatia mashamba, wanaanza biashara, tukawa a heaven of peace kule Bungoma. Nasema hii story kwa sababu juzi wananchi and the scars of 2007 were most felt hapa Nakuru County, were felt in Uasin Gishu, were felt in Mombasa. Lazima tupendane, hao watoto tunalea, we must bequeath them a peaceful country. Dear Father, your homily was just to the point. We are a family and we must remain a family. And the Bible says the family that sits and eats together, that prays together, iko na Mungu kati yake. Napenda kusoma Biblia yangu na napenda kuambia Wakenya wengine ya kwamba Biblia haihubiri chuki, inahubiri upendo, inahubiri amani, na lazima tushirikiane.
Hapa Njoro pamoja na Molo pamoja na maeneo ya Bonde la Ufa na kule kwetu Bungoma, sisi ndio tunajua na tuko na testimony on how tribal clashes can bring an economy of an area to a halt. Sababu 1992 sisi kule Bungoma kulikuwa na vita baada ya uchaguzi. 2007, 2008 vita ambaye ilikuwa hapa Nakuru, ambaye ilikuwa Rift Valley, vile watu waliumia, watu wakakufa. We bear a true testimony on how tribal clashes can bring the economy of an area back to square zero. We cannot allow ourselves to go back to those days. Ati wale watu watoke kwa nyumba yao waende kuishi kwa kambi, waende kuishi kwa makanisa. We should not allow, and I want to ask you, the people of Njoro, not to be part and parcel of the people who are sounding the drums of tribal clashes, because Kenya as a country, we've come from far, na huko tusirudi. Nchi yetu hii yote ni nchi ya Wakenya. Nchi ambayo inatambulikana kwa makabila, hiyo nchi huwa haiendelei mbele. Mheshimiwa Spika, saa hii imebaki karibu miaka 2 turudi kwa uchaguzi. Kuna maeneo bunge mengi ambayo hawana wabunge. Wabunge wao walikufa, mwingine kule Mombasa koti ilifutilia ushindi wa mbunge wao. Saa hii hawana wabunge. Kuna ma MCA wengi ambao walikufa, wanatakana wananchi wafanye by election ndio tuwe na viongozi wengine wapya. Tumeanza mpango ya kuweka IEBC.
Sasa wameenda kotini, koti imesema ati wale macommissioners na chairman wa IEBC ati wasikule kiapo waingie kwa ofisi, ati wakae wasubirie mpaka vile koti itaamua. Na mwenye alienda pale kotini ni mtu ambaye anaendesha njama ya siasa, sio njama ya sheria. Mimi naomba mahakama zetu kwamba wakati maneno na kuletwa mbele yenu, maneno ambayo ni ya muhimu kwa maisha ya wananchi, wasiingie kwa mtego ya wanasiasa, because failure to have a functioning IEBC is plunging our country into the state of unconstitutionalism. Na hatutaki nchi ikue katika hali kama hiyo. Tunataka hiyo koti itoe hiyo order, wale macommissioners wa IEBC pamoja na chairman waapishwe, ndio waweze kuangalia boundaries za Kenya hapa, maeneo ambayo iko na maeneo bunge kubwa wakate, maeneo ambapo wako na wodi kubwa wakate, so that as a country we can begin to move forward as one people, as one nation. Maneno ya kuongea masuala ambayo sio ya muhimu tuwachane nayo na tufocus kwa vitu ambazo zitabadilisha mawazo yetu ili tushikane kama wananchi watukufu wa Kenya, because life must continue. Na ile ambayo sisi tunafanya kwa kila siku ya kutupatia chakula, ya kulisha watoto yetu, kupata fees ya watoto yetu, we must operate within a very good and a peaceful environment for us to continue doing that that we do every day to afford food on the table for our families.
Sisi watu ya Nakuru tuliwachana na hiyo mambo ya ukabila. Kuna wenye bado wanasema, it is almost the end of the world. Na hatuna nafasi ya kusema mambo ya ukabila. Hakuna nafasi ya kusema ati mimi ninatoka wapi, kona gani, hakuna nafasi. So sisi wote tushikane pamoja, tupeleke mambo ya maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Mimi kama haingekuwa tumewacha ukabila, si ningekuwa Kuresoi kule na kaunti yangu, ningesema nikatiwe kaunti yangu huko Kuresoi. Lakini sababu tumewacha mambo ya ukabila, Bwana Spika, sisi tuko tayari kuungana pamoja, sisi viongozi wote wa National Assembly, ya Senate, ya County Government, tunaungana pamoja tuende mbele. Sisi mambo ya ukabila hatuna haja.
A tribalist is a sick person. Please let us shun that and tupendane venye tumeambiwa na Biblia. Wananchi wa Kristo, venye tumehubiriwa leo, usisahau hayo ukifika kwa gate, kwa sababu najua shetani ako pale, anasimama pale akitugojea, akukumbushe wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mluhya, wewe ni Mkalenjin. Surely at this time and age bado unakumbuka you come from. Nani alituma barua kwa Mungu azaliwe pahali alizaliwa?
Tukuje pamoja, tupendane na tuache ukabila. Na Father, pia sisi tuko tu hapo, sababu kama kuna watu ambao wanaelewa effect na impact ya ukabila na kugawanya watu ni watu wa Njoro hapa. That's why pia sisi tunaungana na Father kukondemu na kushitumu wale ambao bado wanaishi kwa kasumba ya ukabila na tribalism na kugawanya watu wa Kenya. Watu kama hao hawahitaji kukua karibu na uongozi. That's why hata sisi wabunge mliona wakati ambapo tulikuwa confronted with the question ya kubaki na ule jamaa wa shares, sisi tukasema wacha aende nyumbani, sababu Biblia inasema kama hii mkono linafanya wezi ingia mbinguni, afadhali uikate uingie wapi? Uingie mbinguni. Ndio sisi tukasema wewe tufukuze ili Kenya ikuje ikue Kenya moja.
Ni sisi Wakenya tupendane na tukae pamoja vile tumekaa, na tusikubali kuletewa misingi ya kutugawa ya ukabila, na hiyo tumekataa katika jina la Yesu Kristo.